Ardhi hii ni ya mababu yetu, sio hata ya juzi. Hatukuhama kutoka nchi nyingine, tumezaliwa huku huku na baba zetu, na baba zetu wamezaliwa hapa. Jamani, naomba msituue, msituue jamani.
Naa keeritai oshiake yiok toolarin pookin. Neeku ina kulukuoni ake egirai aoru yiok. Naa ekira intomonok nemikiyiolo enikipuo tenkop ang' amu inakop etoikioki yiok naa ninye kitoikitio yiok inkera. Neeku meeta naa enikipuo yiok tenkop ang'. Neeku keponu ake aaraa yiok tenkop ang' nemikiata yiok ilarikok letipat. Mikiata ilarikok letipat amu ore ilarikok lenkop ang' naa intipati. Neeku ina toki egirai aarie yiok tenkop ang'.
Na tuliwatibu tukawapea chakula wale walikuwa na njaa, na tumewafanyia dressing na kuwatibu na wakarudi nyumbani. Lakini tunashukuru Mungu, hao watu wako karibu na wao wamewapokea na kuwasaidia pahali pa kulala.
Asilimia 60 ya vyanzo vya maji vinapatikana katika eneo hili, lakini mzunguko wa wanyama maarufu nyumbu wa hamao, mazalio yao makubwa ni katika eneo hili. Kwa hiyo utaona kwamba ukiruhusu shughuli za kilimo, shughuli za mifugo kwenye eneo hili, tafsiri yake ni kwamba unapelekea hatari au vihatarishi katika kutoweka kwa hifadhi Serengeti, Ngorongoro, lakini mapori ya Kijereshi, Maswa pamoja na Grumeti. Kwa hiyo ndio maana serikali kwa makusudi mazima inafanya jitihada hizi za kuweka alama za mipaka kwenye eneo hili ili kuhakikisha kwamba wananchi wanatumia eneo lile tu la kilomita za mraba 2500 ambalo serikali kwa nia njema kabisa imeliruhusu wananchi waendelee na shughuli zao za kilimo, lakini pamoja na ufugaji.
Kwa wale wachache ambao hawataka kufuata sheria, tutumie nguvu ya kadri. Inafahamika nguvu ya kadri kwa mujibu wa sheria. Lakini jambo kubwa ambalo nimesema, wale wachache wanaohamasisha ndugu zetu wanaoishi maeneo, ndugu zetu wa Masai, ndugu zetu walioko maeneo haya, wasiendelee kuhamasisha, kwa sababu najua kuna viongozi wa serikali wachache wamo wametajwa, lakini kuna viongozi wa vyama vya siasa wamo wametajwa. Wasifikiri watakuwa salama, kwa sababu ukishashiriki katika swala zima la kuvunja sheria, wewe ni sehemu ya mtu ambaye lazima tukuhoji, na baadhi ya viongozi watahojiwa kujua kwa nini walikuwa wanahamasisha ndugu zetu kuleta uvunjifu wa amani.
Tumeangalia kwenye vituo vyetu vya matibabu hawapo. Kwa viongozi wetu waliopo kule hakuna taarifa zozote. Kwenye vyombo vya usalama hakuna taarifa zozote. Sasa ni vigumu kujua, tumebaki tu tunasikia kwamba kuna watu wanasema huku na huku kwenye mitandao mara hivi na hivi, lakini hawapo nchini. Sasa na sisi tunafanya kazi ndani ya mipaka ya nchi yetu, kwa hiyo ni vigumu kusema kama kuna watu sijui walijeruhiwa au namna gani. Ripoti tulionayo sisi ni ya upande wetu huko ambako tumempoteza askari na majeruhi wengine ambao waliumizwa wakati wa ramsha ramsha za siku 2 zilizopita. Lakini nje hapo tunashindwa kupata taarifa nyingine kwa sababu hawapo ndani ya maeneo ambako tungetarajia kuwaona.